Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania wamepokea kwa masikitiko makubwa juu ya taarifa za mauaji ya Bwana Joseph Mathias, mkazi wa Mwanza, wilayani Kwimba, kata ya Ngula, katika kijiji cha Ngula. Taarifa za awali za tukio hilo zinaeleza ndugu Joseph Mathias, miaka 50, alivamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia tarehe 2 Novemba mwaka 2022 nyumbani kwake akiwa amelala. Wakamkata mkono wa kulia na hivyo kusababisha kutoka kwa damu nyingi hadi kufikia umauti. Tunaunga mkono juhudi ambazo tayari zimeshaanza kufanywa na mkuu wa mkoa wa Mwanza, Adam Malima, ambaye ametoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanawakamata watu hao. Lakini pia tunatoa wito kwamba mrejesho utolewe waziwazi ili kuondoa taharuki na hali ya uoga kwa kundi hili la watu wenye ualbino. Aidha, tuchukue nafasi hii kuikumbusha umma wa Tanzania kwamba kwa miaka 5, mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, hakukuwa na ripoti yoyote ya mauaji ya watu wenye ualbino. Hii ni baada ya juhudi za pamoja za Jeshi la Polisi Tanzania, asasi za kiraia, mahakama na Tume ya Haki za Binadamu nchini. Ila mwaka 2021 mwezi wa 5 mkoani Tabora kulitokea mauaji ya kikatili ya mtoto mwenye albino mwenye umri kati ya miaka 4 mpaka 7 anayekadiriwa katika huo umri. Mtoto huyo mwenye albino mwili wake uliokotwa ukiwa umekatwa kikatili viungo mbalimbali ikiwemo mikono. Mwaka huo huo 2021 mwezi Novemba kulitokea tukio lingine mkoani Tanga, katika wilaya ya Lushoto, ambapo mwili wa marehemu Bwana Kheri Shekigenda aliyekuwa amezikwa katika makaburi wilayani humo ulifukuliwa na viungo vyake kuchukuliwa. Vile vile mwaka 2022 mwezi Aprili kituo cha habari cha Azam kiliripoti tukio lingine ambapo Bwana Mohamed Rajab mkazi wa Dar es Salaam Mabibo alivamiwa na kukatwa na panga na watu wasiojulikana, ambapo ilielezwa na mashuhuda kuwa walidhamiria kumkata mkono. Lakini mwezi wa 7 mwaka huu kulitokea tena tukio jingine wilayani Shinyanga mjini, kata ya Ibinzamata, mtaa wa Sido, ambapo Eunice Zabron, mwanamke mwenye albino umri wa miaka 40, alifuatwa nyumbani kwake na wanaume kadhaa na mtu anayefahamiana naye alimuomba kumpatia kinyesi cha mtu mwenye albino kwa lengo la kukiuza kwa ajili ya matumizi ya kishirikina. Watuhumiwa watatu ikiwemo mwanaume huyu walikamatwa mkoani Shinyanga na kuhusishwa na hilo tukio. Upelelezi unaendelea na watuhumiwa wako nje kwa dhamana. Kwa hali hii, Eunice yuko katika hali ya hofu kutokana na watuhumiwa kuendelea kuwepo nje, maanake wanaweza wakamdhuru tu tena. Ni wazi kuwa soko haramu la viungo vya watu wenye albino, black market, linalohisiwa kuratibiwa na waganga wa kienyeji bado lipo kutokana na uendelevu wa imani za kishirikina katika jamii. Sasa wito wetu kwa jeshi la polisi. Kwanza, tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuhakikisha kuwa watuhumiwa wa kesi hizi wanakamatwa, upelelezi unafanyika kwa wakati na wanafikishwa mahakamani na kupatiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Vile vile tunataka upelelezi wa kesi hizi upanuliwe ili uhamasishaji wa soko hili haramu la viungo vya watu wenye albino ikiwemo waganga wa kienyeji wachukuliwe hatua kali za kisheria. Lakini tatu, tunaleta ombi kwa Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kukamilisha mchakato wa upitishaji rasimu ya mpango wa mkakati wa kitaifa kuhusu watu wenye albino mwa mwaka 2020-2024. Ikumbuke kwamba rasimu hii ni zao la ushirikiano wa Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi mbalimbali za serikali na wadau wa asasi za kiraia uliodumu kwa takriban miaka 3 sasa tangu mwaka 2019. Endapo rasimu hii itapitishwa, serikali itakuwa na mpango mkakati thabiti wa kukabiliana na madhila haya dhidi ya watu wenye albino, lakini pamoja na changamoto zingine zinazowakumba za kiafya na kadhalika. Aidha, tunaleta ombi jingine kwa serikali kuridhia mkataba wa Afrika wa watu wenye albino uliopitishwa na Umoja wa Afrika mwaka 2018. Serikali yetu haijaridhia. Mkataba huu umetazama haki za watu wenye ulemavu katika mazingira halisi ya Kiafrika, ikiwemo kutambua changamoto ya imani potofu zisababishazo madhila dhidi ya watu wenye albino. Lakini pia tunatoa wito kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na asasi za kiraia kuwe na juhudi za pamoja au turudishe juhudi za pamoja za kukemea vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watu wenye albino na mauaji, pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu utu wa watu wenye albino, kwani kurudi upya kwa matukio haya mfululizo kunaashiria kurudi nyuma kwa maendeleo yanayotokana na juhudi za hapo kabla. Lakini viongozi wa dini pia wito kwao ni kwamba kuongeza juhudi katika kuwafundisha waumini wao Na jamii kwa ujumla utu wa watu wenye ualbino na watu wenye makundi mengine, kuwaonya kuachana na imani za kishirikina na tamaa zenye kudhuru binadamu wenzao. Na mwisho, kwa wananchi, tunawasihi wananchi kutambua kuwa kila mmoja ana wajibu wa kuheshimu haki za mwenzake na kuzilinda. Haki ya kuishi na haki ya kuwa huru dhidi ya ukatili ni haki ya binadamu, ikiwemo watu wenye ualbino, na ni haki zao za kikatiba kabisa. Hivyo kuua na kukata viungo vya watu wenye ualbino ni makosa ya jinai katika kifungu cha 196 na 125 vya Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019, wengine wanaita Penal Code. Vile vile tunaikumbusha jamii kwamba watu wenye albino ni binadamu kama binadamu wengine. Ni uongo na upotofu mkubwa kusema kwamba viungo vyao vinaweza kumtajirisha mtu. Basi hata wenyewe wangekuwa mamilionea sasa hivi, kwa sababu wana hivyo viungo wanatembea navyo. Kwa hiyo watu wasio wepesi kuwaamini waganga wa kienyeji wanapowaagiza kuwadhuru binadamu wenzao kwa ajili ya viungo hivyo. Mwisho kabisa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapenda kutambua juhudi ambazo serikali imezifanya kupitia mpango wa National Action Plan for People with Albinism. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Tanzania Albinism Society tunatoa rai kupitishwa rasmi kwa mpango kazi huo ili kuwalinda watu wenye albino. Imetolewa leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nashukuru kwa kunisikiliza na karibisha mwenzangu kutoka TAS, Tanzania Albinism Society, naye kama ana machache kabla hatujakaribisha maswali. Karibu.
Asante. Na mimi kwa upande nashukuru mkurugenzi. Kwa upande wa chama cha watu wenye albino, na mimi niseme kama tulivyoandaa tamko letu kwa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, imejieleza kwenye maeneo kadhaa na tumeeleza kwa kina kuhusu kadhia hii ya matukio ambayo imekuwa ikijitokeza tangu mwaka 2021 mpaka sasa. Lakini ziko jitihada kubwa zinafanywa na wadau kama LHRC za kufanya hiyo raise awareness, kuongeza uelewa kwenye jamii, lakini bado jitihada zimekuwa ni za upande mmoja. Kubwa zaidi zinafanywa na wadau, asasi za kiraia, lakini kwa upande mwingine tunaona serikali bado haina mikakati thabiti, haina ule utashi wa kweli kulimaliza hili tatizo. Na ndio maana wakati inapotokea tatizo kama hili watu wanaanza kukimbizana huku na kule, wana mipango ya dharura, lakini mipango ya muda mrefu ya kukabiliana na tatizo hili bado haijawa bayana. Tumeeleza kwenye tamko letu, tuna National Action Plan on Albinism, tuna mpango wa taifa wa watu wenye ualbino ambao ndani yake kuna mambo kadhaa mengi yamezungumziwa, yametengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha yanasimamia na kuboresha hali ya utu, haki, ustawi na maendeleo ya watu wenye ualbino. Na hasa kwenye maeneo, kuna maeneo kadhaa kama masuala ya kiusalama yameelezwa, masuala ya afya, huduma zote za kijamii, mpango mkakati ule umeeleza. Mkakati ule umetengenezwa na wadau, asasi za kiraia na wabia wa maendeleo ndio wamechangia. Serikali tusaidia kupata wataalamu kwa ajili ya kuhakikisha inatuweka vizuri kwenye kuandaa mikakati ya kitaifa. Lakini bado serikali haijalizia ule mpango ili uanze kutumika. Na mambo mengi, jitihada nyingi za watu wenye albino Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, nyingi jitihada zinaanzia Tanzania. Na mkakati huu sio wa Tanzania, na sisi tulifanya mkutano wa kimataifa hapa ambao ndio ulikuwa chanzo kikubwa cha kuwa na mikakati hii. Sasa Tanzania tuko wepesi kuanzisha mambo mazuri, lakini kuyasimamia na kuyatekeleza kidogo tuko nyuma. Kwa hivyo nchi za wenzetu ambazo kama Kenya, Uganda wameridhia nchi zao, na kama mfano Kenya wenzetu tayari na bajeti, bunge inatambua na bajeti inatengwa kwa ajili ya utekelezaji wa ule mpango. Na ndio maana nchi za wenzetu kidogo, majirani zetu, vitendo kama hivi kutokea ni aghalabu, kwa sababu tayari wameridhia na kila mdau anajua jukumu lake ni nini kwa ajili ya watu wenye ualbino. Lakini pia nchi kama Msumbiji na Zambia pia na wao wameridhia, walikuwa nyuma, wameridhia mambo haya. Lakini pia wenzetu nchi kama za Botswana na wenyewe pia wameridhia. Kwa hivyo bado kuna utashi hafifu wa kuhakikisha hali ya ulinzi, usalama kwa watu wenye ualbino. Lakini pia swala la watu wenye ualbino bado linazungumzika pale ambapo inatokea tatizo. Sisi kama chama cha watu wenye albino pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tungependa ajenda ya usalama na ajenda ya kuimarisha Usalama wa watu wenye ualbino basi iwe ni ajenda ya kudumu. Tunapozungumza tuna kamati za ulinzi na usalama kwenye ngazi zote karibia wilaya, mikoa na kwa ngazi ya taifa. Kwa hivyo hizi kamati zingepewa jukumu la kuwa na ajenda ya kudumu kwenye jambo hili. Swala la watu wenye albino tunaliona kama ni la sisi wadau wa masuala ya watu wenye albino, lakini ni swala pia linagusa maslahi mapana ya taifa. Hakuna nchi ambayo inaweza kaongeza watalii kuja kufanya utalii kwenye nchi hii kwenye nchi fulani wakati bado kuna hofu ya watu wanauawa bila sababu zozote. Na sababu zenyewe zinaonekana kuwa zinafahamika, lakini hatuchukui hatua za makusudi. Kwa hiyo wako watalii wengine wenye ualbino kabisa, ila sisi wakija hapa mnaweza mkafikiri ni wazungu na nini, lakini sisi wenzetu pia tunawafahamu, wanakuja kwa wingi kuja kufanya shughuli za kiutalii. Na swala hili pia wanataka kupata taarifa upande wa pili. Hivi kwa kiwango gani kama chama cha watu wenye albino na wadau kama LHRC wanalionaje jambo hili na tunazungumzia namna gani? Kwa hivyo serikali isiliangalie swala la watu wenye albino kama sehemu ya sisi wadau wa masuala ya watu wenye albino, lakini tuangalie pia kwa maslahi ya kwenye eneo la uchumi wa nchi yetu, kwa sababu inaweza kusababisha pia hata uchumi wa nchi. Tunafanya jitihada kubwa, kuna watu tumetengeneza hata hiyo Royal Tour, tunahimiza watu waje wafanye utalii kwenye nchi yetu kwa sababu ya vituo tulivyo navyo na rasilimali tulizonazo, lakini hawawezi kuja kama bado tuna tatizo la hofu ya watu wanauawa. Kwa hivyo watalii cha kwanza huwa wanaangalia hali ya usalama ya nchi fulani ambayo wanakwenda kufanya utalii, inaweza kuwapa pia morali ya kufanya jitihada ya kufanya kukubali kuja kufanya nini, kufanya utalii. Lakini pia hata wawekezaji hawawezi kuja kuwekeza kwenye nchi ambayo inaonekana ina ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, na hatuzungumzi chochote kuhusu haki za watu hao. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kulichukua hili swala kama sehemu, na sisi kama waandishi wa habari tuendelee kutengeneza ujumbe, tuendelee kufikisha ujumbe kwa wananchi, wananchi waendelee kuchukua kueneza elimu hii, lakini pia na watu wenye albino wenyewe waendelee kuchukua tahadhari kuhusu masuala haya na matukio kama haya ambayo yanajitokeza. Asante.